Ukitaka kuchukua loan na title, what does the bank require you qualify for the loan? Sasa wafuasi wangu iko hivi, ambapo unataka kuchukua loan na kale ka title deed kako, lazima ujipange. The first thing bank yuangalianga, wanaangalianga character yako. So character yako wanaangalianga kama uko kwa CRB, kama uko na deni yenye hujaimaliza, kama uwahi kuwa bankrupt, ama kama kitambo uliwahi kopa loan, kama ulikopa loan, how uliweza kulipa aje. The next thing huwa wanaangalia ni your idea. How your idea iko aje. Sasa hapo ndipo huwa tunasema income and expense ratio. So wanaona hii project yako unafaa kujihami. So kama hiyo biashara yako ambayo uko nayo yenye huwa inakupea thao thao mbili, kuna deposit kwa ile bank so that the last 6 months utakuwa umetengeneza bank statement yenye iko salama, so that hata wakiangalia what is the income of this person, what is the expense, so watakuta nini. Ukienda pale use very minimum words na usiseme vitu zingine zenye kuna vitu zingine unaweza sema waone ni kama favor wanakufanyia kukupea loan, alafu utaenda ku classify as somebody who do not qualify for that. So kama uko na ka pay bill ama kuna job yako, ensure zinalipa kwa ile bank. So bank wataona income ya huyu na expense already amejieza. So pia wata categorize income yenye na huyu mtu ana gain na ile maisha anaishi, maybe ni hafiki bei, hafiki ile mshahara analipwa, haiwezi support ile maisha anaishi. So that is it. So another thing bank huwa inafanya kitu inaitangwa shamba zenye ziko urban area, hizo inaweza charge, lakini shamba zenye ziko ushago, iko na grave na iko mahali mbali kidogo, hizo itakuwa hesitant sana. Na kama iko willing kushika loan ili huyu mtu aqualify for hiyo loan, unakuta nao wanaishika ata very inakuwa ngumu sana kushika unless ikuwe ile shamba inalimwa, maybe kama ni productive agriculture na iko in the rural areas, that is another dynamic. So another thing, wakati shamba yako, bank lazima waensure si ati ni mnunuzi umekosa wa ile shamba ukakuja kuicharge. You get it? So ili wakupe ile loan unapeana, lazima ile idea yako ya ile chenye unafanya kitu kikae viable. Umenishika? So another thing that a bank huwa una qualify, kama shamba yako ni 3 million, bank wanakwambianga kitu inaitangwa forced sales price. Ile forced sales price unakuta ni kama 2/3 ya the normal price. So bank ukienda watakuambia kwanza uende kwa value wao. Ukienda kwa value wao, plot yako naambiwa value na value at 3 million. Kama amevalue at 3 million, forced sales price yao ya 3 million ni 2 million, ambao ni 2 over 3. So sasa wakikwambia tu ile 2 million, wanakupea 90% ya ile 2 million. So because wanajua wewe kwa ile loan yako hii ni collateral. Alafu as long as uonyeshe hii shamba yenye watakuwa wameshika title deed haitumii anything, uko na biashara, uko na tung'ombe, uko na boda boda, uko na vitu zako zina run ambazo zinaonyeshana uko na cash. So another thing wataangalia condition. Kuna condition ya economy, kuna wakati economy inflation iko juu, unakuta kuna wakati state ya economy yetu haiko salama. Sasa those are the dynamics huwa wanatumia ili kujue kama watacharge loan yako waweze kukupatia pesa. So in the class of civic education nitaendelea kuelimisha na hope utauliza swali yako in the comment section. I always say TikTok is civic education, one on one is a consultation fee. Thank you.